Mimi baada ya mchezo wa Jumamosi, moja ya kazi ambayo Bwana Clifford na TFF mniruhusu kwa kushirikiana na wenzangu hawa, tuna mechi tatu za nyumbani timu za Tanzania na moja ya away timu za Tanzania. Mtawaambia wenzangu tuzunguke kwenye maredio, vituo vyote vya TV, magazeti, tufanye press conferences kuhakikisha kwamba Chamazi inajaza watu, Taifa inajaza watu na mechi ya KMC inajaza watu. Tukikosa kutumia hii fursa vizuri, tutarudi tena kuwa na timu mbili hapa. Na tutumie vile vile fursa hiyo kuwaombea wenzetu kule wafanikiwe. Mi when it comes kwenye issue ya kitaifa, mapenzi yangu na mahaba yangu kwa Simba naacha nyuma. Inapokuja issue ya kitaifa tu, pendekeza. Nilichowafanya watu wa Simba nikamwambia jamani, mawili, aidha mwende msiwazomee au mkae nyumbani. Watu wa Simba wastaarabu sana wakaamua kutoenda. Ndio maana hata goli la Lola Zisiu hukulisikia kwenye watu wa Simba washangilia. Kwenda na mtu mmoja, sio kwa watu wawili. Abdalla Kipukusu sio alikuwa na macho nadhani. Watu wawili tu wa Simba. Sasa sauti zao zikusikika. Lakini wange tukikubaliana, kwanza tukashirikiana hata kama yani unajua sijui mimi nimalize Clifford, sikucheleweshe press yako. Mwaka mmoja nilikuwa niko Zimbabwe. Yanga walikuwa wamekuja wanacheza na Highlanders kitu kama hiki 2001. Sio kuna timu tu Highlanders Highlanders kina mtu wa Kiweru.
Ipo.
Walikuwa timu ile kina mtu wa Kiweru, kina nadhani kina Machinga 2001. Yanga ile mechi ukipiga mpira mwingi nilikuwa mpirani. Nakumbuka mwalimu Mkwasa alikuwepo. Hata kama kweli hakuna, yani Tanzania hatuwezi kuiga vitu vya hovyo. Yaani kuna nchi watu wanaoana wanaume kwa wanaume. Kwa hiyo na sisi tuige. Mwandishi very senior. Kwa hiyo mimi nashauri tumalize mechi yetu Jumamosi. Hii ni vita yetu ya nyumbani. Baada ya hapo kama Watanzania tuungane. Hivi kwa mfano kuna faida ngapi nchi itapata kwa mfano timu nne zikiingia zote kwenye group stages? Mnajua faida itakayopata? Pesa zinaingia. Ukiingia group stage kuna pesa inaingia, TFF wanapata, vilabu vinapata, pesa zile zinazunguka, kodi inaongezeka. Achana na masuala ya mahaba. Kwa hiyo niwaombe. Na bahati mbaya sana sana hawakuniomba. Mimi nilikuwa niko tayari kusupport watu waende mpirani. Mechi ya Yanga nilikuwa tayari kabisa, nilimwambia mpaka katibu mkuu wa TFF, natamani niseme kitu lakini hawa nao unaweza ukasema ukaonekana kama unajipendekeza. Mimi Simba, lakini nimeenda kuisupport uwanjani Rufaro pale Yanga. Nilichokataa ni kutovaa jezi yao tu. Nikasema hii tena haiwezekani. Lakini nilikuwa pale kama Mtanzania, I was there. Yaani ule utaifa unapokuwa unapokuingia hujali issue ya Yanga wala Simba. Na wote tukiwa hivi, wote tukiamua kwa hivi, kwa kutoka moyoni, sio ile ya kinafiki, kwa kutoka moyoni nawahakikishia tutapiga hatua sana. Acheni mambo ya kizamani zamani kuiga eti nini, hii dhana lazima tuiondoe. Timu ikija hapa mgeni hapa anakuwa mgeni kweli kweli. Na ndio maana niliwalaumu sana Yanga kwa kutojaza uwanja. Azam, sisi Simba tutawasupport 100% kwenye mechi yenu na wa Ethiopia. Na tutaagiza wanachama wetu, sababu tutacheza siku tofauti, washabiki wetu. Jana nilikuwa naongea na Yusuf, naambia mimi mwenyewe nitasimamia washabiki wetu wachukulie magari, waende Chamazi wakaishangilie Azam. Tutapiga kelele washangilie kwenye mechi hiyo. Na tutafanya hivyo kwa KMC. Yes, sisi wa Tanzania. Naomba nimalizie kwa kuwashukuru sana. Naomba haya mambo yangu haya niasikie sikie. Tukipiga kelele hivi mara nyingi watu wengi kuna siku wengine nao wataelewa. Asante.